Mtoto wangu.
Wewe una mtoto?
Mwanangu nilikuwa nikimpenda sana.
Unapata wapi ujasiri wa kuongea na mzazi wako nyumbani kwangu?
Kwa sababu mimi huwa simfuati. Mara nyingi yeye ndio huwa anakuja hapa kwetu kutaka nipe ushauri juu ya ndoa yake mbovu.
Ali, najua huna ujanja.
Subiri. Kwani mnafahamiana?
Mkuu, utaongeze kafara.
Mtume hajawahi kuacha, wenyewe mnaacha, unamwacha nani? Mimi bado nakupenda na ninakupenda hivyo hivyo.
Vipi ndugu yangu?
Tupo bana.
Lakini siku hizi ndugu yangu umekuwa uko busy sana. Simu yako haipatikani, kazini kule uji. Umepata na nini ndugu yangu?
Mimi nipo. So unajua tena kuna muda mwingine mtu anatakiwa upumzishe akili.
Sawa sawa.
Kwa sababu tunatumia nguvu nyingi sana na akili nyingi sana kwa kipato ambacho hakitoshi katika mahitaji yetu. Kwa hiyo mimi muda mwingine naamua tu nitulie nyumbani nifikirie jinsi gani ambavyo naweza nikafanya, kwa sababu malengo yangu makubwa ni kutaka mwanangu asome, awe msomi mkubwa sana.
Hiyo ni sawa na hicho kitu ni kizuri, natakiwa mwanao apate elimu, asome ili baadaye na maisha mazuri. Ila sasa kwenye kule kazi zetu ndugu yangu, kule kwenye usaidizi wa ujenzi kule ndugu yangu umekuwa uji kabisa yani, alafu wewe mwenyewe unajua sisi tunategemea zile kazi ili tuishi hapa mjini. Umeona? Sasa umekuwa uko busy sana ndugu yangu.
Kuna mdau ambaye nimempata ambaye ameahidi kunisaidia. Kwa hiyo yawezekana akanibadilisha katika kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine.
Ndio maana kumbe ndugu yangu ulikuwa uko busy. Kwa hiyo hujaniambia kumbe ushapata mdau kama hivi.
Pamoja na hivyo mimi naamini kabisa kwamba siwezi kufanikiwa mimi afu nikakuacha.
Na wewe huwezi kunisahau mimi ndugu yako bwana wa damu. Sasa bwana, mimi kwa bwana naenda kule juu. Ila sasa kwa sababu napita hapa pa njia ndo hii, nikasema aso kweli lazima nimpitie kwanza ndugu yangu nimjulie hali. Basi haina shida, ngoja kwanza niwahi kule. Alafu tutawasiliana basi tukutane, ila ujitahidi uje bwana.
Kwa mimi nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mr. Ali, umefikaje hapa?
Naam. Huku nimeulizia tu watu wakanionyesha. Wewe unaonekana ni maarufu sana.
Kiasi chake.
Sana sana tu. Kwa sababu sijahangaika sana. Nimeulizia tu watu nionyesha.
Wewe ni mtu wa wapi?
Nyumbani mimi ni mtu wa Kigoma, wilaya ya Kasulu.
Watu wa Kigoma wana nguvu.
Mimi ni kama mtu labda fundi wa ujenzi, anafanya ujenzi sehemu labda. Ananiita mimi nasaidia, mimi nisaidia fundi. Ndio kazi yangu.
Basi usijali, mimi nafikiri kwa muda mfupi maisha yako yanaweza kawa vizuri tu kwa sababu ya ujasiri utakaokuwa nao na kujiamini.
Ujasiri. Ujasiri labda kwa namna gani?
Ujasiri, siku zote mwanaume ni jasiri. Ukiwa jasiri unafanikiwa.
Sio mbaya sana.
Mimi nitakuwa pamoja na wewe. Tutasaidiana hapa na hapa basi. Naomba nikuruhusu tuonane siku nyingine kwa ajili ya kuongea kwa kina zaidi.
Sawa sawa.
Sawa.
Basi mimi nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Naomba nikuache upumzike.
Sawa.
Mzima? Nzuri za huko. Maendeleo vipi juu ya mwanangu? Oh. Shule vipi? Oh. Basi ni sawa. Ni sawa, ni taarifa nzuri pia kama anaendelea vizuri, ni mzima wa afya, ni sawa, hakuna shida. Sawa, nitakuja, lakini kwa sasa hivi bado sijajua. Sijui nitakuja lini, lakini ndiyo najua. Sawa, lakini kikubwa ni mzima na haumwi, ni sawa, lakini nitakuja. Sawa. Haya.
Mariam. Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na mzazi mwenzangu.
Hivi unapata wapi ujasiri wa kuongea na mzazi mwenzako nyumbani kwako? Eh? Unapata wapi ujasiri wa kuongea na mzazi mwenzako nyumbani kwangu?
Nilikuwa namjulia hali mwanangu.
Mwanao eh? Kwa Abdullahi mwanao. Kwa mwanao ni bora kuliko mimi, si ndio?
Hapana.
Mimi na mwanao ni bora.
Wewe.
Mimi ndo bora eh? Sasa nakwambiaje? Kuanzia leo hivi ninavyoongea, sihitaji kuona unaongea na mzazi mwenzako nyumbani kwangu wala kuhusu masuala ya mwanao. Sawa? Kama una bora mwanao ungenizalia mimi. Wewe mmoja zalia mpaka leo. Eh? Au una hata ujauzito wa miezi miwili hapo? Sasa nakwambiaje? Leo hiwe mwanzo na mwisho, na hii ndio mara mwisho kuongea na wewe. Sawa? Nyumbani kwangu sihitaji uongee na wewe mwanamume mwenzako. Ungezalia mimi ningekuwa na mwanamke bora. Na uende ndani ukafanya usafi. Shabash. Na ukafanya usafi ndani huko.
Hebu niambie kuna jipya gani tena leo? Maana kadri siku zinavyozidi ndivyo unavyozidi kupoteza nuru yako usoni.
Ni vile tu changamoto. Changamoto kila siku zinatokea. Na mume wangu kila siku ananigombeza. Changamoto kubwa hasa kwenye ndoa yangu ni mtoto wangu.
Wewe una mtoto?
Ah, ndiyo, ni vile tu sikukwambia. Ndiyo. Ah, mume wangu alinioa na amenisaidia vitu vingi na ananipenda na ninaamini ananipenda sana. Lakini tu ni vile tu mtoto wangu ninavyowasiliana naye, na ni lazima nimpigie simu, lazima nimjulie hali mwanangu. Kwa hiyo ninavyozidi kuongea naye, nauliza maendeleo yake, mume wangu akijua tu ananigombeza sana na ananifokea mno. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaniumiza sana na sina amani.
Kwa kifupi tuseme hampendi mtoto wako, si ndio? Mariam, hivi mwanaume hampendi mtoto wako, hataki hata ongee naye kwenye simu. Wewe ni mwanaume sahihi kwako? Haijalishi amekufanyia nini, anakupenda, amekusaidia mambo mengi. Kuna wanaume wengine wanapenda watoto. Yaani hata kuoa kukuta una watoto wanne watano, wanakupenda hivyo hivyo. Lakini mwingine inakuwa ni roho yake tu mbaya. Sasa mwachie tu Mungu, atakusaidia na mume wako atabadilika. Umenielewa? Aya.
Ehe. Yaani afadhali hata nimekuona. Hivi wewe mwanamke, ni kwa nini unaacha mambo yako unafuata haki za watu? Eh? Kama uko ni mwanamke kweli, ungeolewa basi. Ungeweza kutoka hapa kwenu ukaenda kwako. Sawa? Alafu yaani naona kasikiza anachanganya sana. Yaani baada ya kufikiria wao waolewe, wanafikiria wake zao waachike. Hivi una kiti mambo kweli? Eh? Habari za kumfuatilia mke wangu, kuweka naye vijungu vijungu, mnakaa mnafuata, sitaki kwangu. Si umeelewa mwanamke?
Sawa, nimekuelewa. Lakini nikushauri kitu kimoja. Ni vizuri ukaenda kuzungumza na mke wako. Kwa sababu mimi huwa simfuati. Mara nyingi yeye ndio huwa anakuja hapa kwetu kutaka nipe ushauri juu ya ndoa yake mbovu.
Sasa sikia, wewe tu nikwambie siri ambayo labda wewe uifahamu. Mimi mke wangu nampenda. Nampenda, namjali na namuhitaji. Si umeelewa? Kwamba bado yuko ndani ya moyo wangu. Sitaki uniharibie. Sitaki univurugie ndoa yangu. Sawa? Fanya na wewe utoke kwenu uende kwako.
Babu, nimekuelewa, naomba uondoke.
Yaani
Naomba unisikilize, maana unaona umezidi kupayuka. Naomba uondoke.
maalum kubwa wewe. Ndio nishakwambia. Maalum.
Ni kitu kingine. Hivi Mariam naye jamani, alikosa wanaume. Mwanaume ajitambue, unafika nyumbani kwa watu usalimii, unapayuka kama mwenda wazimu. Ai, acha nizeekee kwetu.
Asha. Asha mwanangu. Leo umewahi kweli kweli. Asha ukae ndani. Amka ukae ndani. Asha mwanangu. Nenda ukae ndani. Asha. Mwanangu. Halo. Mke wangu mamake na Asha. Kwema? Hajambo. Kwa kweli ni mzima kabisa. Anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri kabisa, yani kama angekuwa hajalala, ungezungumza naye sema. Basi sawa, ngoja akiamka utaongea naye tu, maana amepumzika kidogo baada ya kutoka shule. Haya. Haya.
Ingia. Kulikoni, mbona kuja kwangu usiku?
Mungu amekufa.
Mwanao amekufa. Kwa hiyo
Unasemaje? Hivi wewe ni punguani?
ngoja nikwambie, nafahamu kila kitu. Ila ni kwa ujinga wako
Ujinga wangu
haswa. Nilitegemea utakuwa mtu mstaarabu, mtu imara, mtu mwenye kujua, mtu mwenye akili. Lakini umefanya vitu vya kijinga, lazima upoteze.
utajua mimi ni nani juu ya hili hapa.
Usinitishe. Ngoja nikwambie kitu. Wewe si uko unachimba chimba udongo? Nimekusaidia kuweka katika daraja la juu, uwe tajiri.
Umenisaidia ni kitu gani hapa? Umenisaidia mambo gani ya kijinga jinga kama hayo? Umenisaidia kumpunguza mwanangu kuishi duniani.
Kwa hiyo hicho kitoto kimoja ndio unalalamika sana. Wenzako wametoa vikongwe, vizee wamevitoa. Kitoto kimoja tu. Watu wametoa familia nzima mpaka ukoo.
Mwanangu nilikuwa nikimpenda sana kutoka katika moyo wangu. Ni jicho langu lile. Akili yangu yote ilikuwa pale. Nilikuwa nikiwaza jinsi gani msomeshe mwanangu awe msomi mkubwa. Mshenzi.
Sikia nikwambie kitu. Nyumbani kwangu sio kiwanda cha matusi. Haswa mimi naomba utoke kwangu.
Nina uwezo wa kufanya chochote kile nataka nyumbani kwako.
Mr. Ali, mimi ni mtu tofauti kabisa. Usije ukaniona kimwili changu kidogo kidogo ukafikiri kwamba umenimaliza kabisa. Mimi sifai. Sifai kabisa. Naomba utoke.
Mimi na kichwa chako wewe kina chembechembe za sumaku, kazi yako na nasa uchafu. Na ndio maana hujaona thamani ya mwanangu mimi.
Naomba uondoke.
Utajua mimi ni nani wewe.
Naomba utoke kwangu.
Utajua mimi nani juu ya hili hapa. Punguani.
Lakini kwa nini maskini ukiwasaidia wanakuwa wanavimba sana, wanatuna? Na usikanyage hapa. Ala. Wajinga mtateseka sana.
Asha. Asha. Asha.
Mtoto. Jambo. Unamtafuta Asha eh? Asha hayupo, ameenda kwa mama yake. Sawa? Ameenda kwa mama yake. Akija mtacheza. Haya. Bye. Nisamehe sana Asha, mwanangu.
Mama yako alikuwa na malengo makubwa sana na wewe. Mimi pia nilikuwa na malengo makubwa na wewe. Malengo yetu ilikuwa ufike mbali. Nisamehe, tamaa zangu tu za mali ndo zimenifanya nimefikia hatua. Aisha mwanangu, unisamehe. Nikukosea sana mwanangu. Man Central. Ni aje?
Vipi ndugu yangu?
Poa kama kawaida.
Fresh bwana, huu mguu ulikuwa kutoka. Si unaona begi?
Wewe ningekutafuta kule
Ungekuta mlinzi wa mlango huu. Vipi lakini ndugu yangu?
fresh niambie.
Fresh bwana. Vipi?
Kwenye harakati zako au vipi?
Naenda kuangalia.
Za vibarua.
Unajua tena zile harakati zozote wenyewe ndio maisha yetu.
Vibarua. Vibarua barua au vipi? Lakini maisha tunajichagulia wenyewe.
Maisha tunajichagulia wenyewe. Si unaona tunapoishi hivi ndugu yangu.
Eh?
Lakini inabidi tu tupambane, tutafanyaje?
Hivi kwa maisha haya. Hivi waganga vipi? Kama waganga hivi hawezi kweli eh?
Waganga.
Hivyo
Waganga bwana ni watu wazuri, yani anaweza kukubadilisha maisha. Muona mimi na yeye jinsi tulivyo hivi, tunavyohangaika hivi, anaweza kukubadilishia maisha. Umeona? Yaani ukaa na hela, unamiliki majumba mazuri, magorofa kama yale ya Kariakoo hata manne, wewe mwenyewe peke yako, umeona?
Mimi kama mimi
Yani sasa ukishaenda lakini yani inakuwa safi. Sasa hivi unatembelea ndinga tu.
watoto wazuri nini
Watoto wazuri wote wale night club ya Manzese yote.
hivi. Kwa yani hivi jinsi ndivyo, yani nikishakuwa na hela na uwezo yani wa kupata wale yani watoto wazuri sana na sura yangu inaweza kaonekana yani nzuri au vipi,
Sasa huko na hela mademu wasikubali bwana, mademu wa mjini wanataka hela, wanataka sura. Yaani wakishakubadilishia kama vile wewe kila kitu hapa duniani unafanya.
kutoka kwenye hali hii kwenda kwenye hali nyingine.
Sura wewe ya nini? Sura hata mbuzi anayo. Sio nasikia watoto wa mjini wanaosema, ila kama una fedha kila kitu safi. Tunajichelewesha ndio, lakini sasa tupambane tu.
Usha kwenda kwa mganga hivi?
Mimi sijawahi kwenda na sinaga hiyo imani. Sinaga kabisa hiyo imani.
Hauna imani hiyo.
Sinaga imani ya kwenda kwa waganga na huwa siwaamini.
Hauna imani nao.
Sijawahi kabisa.
Kwa hiyo yani kwa jinsi unavyowasikia sikia waganga na jinsi yani unavyojua kwa ufupi yani angalau hata kidogo hivi. Kwa mfano mtu amekufa kabisa, yani ameshakufa na unaoshahidi kabisa kwamba amekufa hivi, wanaweza kweli wakamrudisha akaendelea kuishi na maisha yake kama kawaida, kama kawaida, harakati zake zikaendelea.
Yangu kama maswali unaoniuliza siyaelewi.
Eh?
Wewe maswali unaoniuliza siyaelewi.
Ni story tu rafiki.
Kwani kuna kitu gani mpaka nimeuliza maswali kama hayo?
Hamna, hizo ni story tu. Yaani napiga kama story. Unajua muda mwingine vichwa vinakuwa kama vinazidiwa hivi, yani kama vinazidiwa inafikia hatua, afu story tena zikiwa nyingi zikazidi zinakuwa kama zimeisha kwa mtu ambaye unapiga piga tu story story tu.
Hayo maswali ndugu yangu unaoniuliza siyaelewi kabisa.
Hamna, yani kama hivyo. Au sasa mimi nakuacha basi, sawa?
Basi haina shida.
Poa poa.
Ali. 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 Vipi ndugu? Mbona uko hivi? Hebu naomba kwanza tukae kidogo. Ali. Ali, ujue siku hizi, yani kipindi hichi cha nyuma kidogo umekuwa uko tofauti sana ndugu yangu.
Amna, unafikiri kwamba usifikie huko bana. Sio kwamba nina msongo wa mawazo, hapana, hapana, hapana. Yaani nipo kawaida tu, sema ni binadamu tu, kila binadamu si unajua anakuwa na mambo na nini na nini. Ila usijali, ikifika muda mimi nitakwambia, wewe ndugu yangu bana.
Yaani kuna kitu kinakusumbua. Hutaki kuniambia mimi kama rafiki yako pia ni ndugu yako.
Ni mambo madogo madogo tu ya kawaida, ya kawaida, ila usijali. Wakati ukifika nitakwambia.
Lakini sasa Ali, umekuwa uko tofauti sana na siku za nyuma. Yaani nimekuzoea, lakini kwa sasa yani uko tofauti sana. Kwa mimi ndugu yako, kwa kama kuna jambo Ali linakusibu, niambie basi tusaidiane. Umeona?
Usijali, usijali.
Sababu mimi siwezi, ukiniambia kama una jambo tutasaidiana, siwezi.
Umesikia? Yaani hapa wewe ndugu yangu bana.
Basi haina shida, ngoja mimi nikuache hapa.
Sawa.
Ila chochote kinachoendelea.
Hapa nipo wapi?
Njoo kae. Wenzako pia wako wengi sana, utakuwa unacheza nao, sawa? Na hamna mtu yeyote atakayeweza kukuona. Yeye utakuwa unamuona baba, utakuwa unamuona mama. Sawa? Mimi ndo Mr. Junior. Nadhani ibada ya leo imeisha.
Mkuu, mbona ibada ya leo imekuwa tofauti na siku zote? Imekuwa tofauti sana mkuu. Ibada imekuwa fupi.
Ni kweli kabisa. Kuna mwenzetu mmoja ameharibu kila kitu. Na hata sisi wenyewe tunahitaji kuwa makini sana. Tusipokuwa makini, ataondoka mmoja baada ya mwingine.
Sawa. Mkuu, tuongeze kafara.
Tatizo sio kafara, ila ni utaratibu na sheria zinatakiwa kufuatwa kwa umakini. Nadhani tumeelewana.
Sawa.
Tunataka pesa.
Naelewa kila kitu.
Pesa ndo kila kitu mkuu. Kama mwenzetu anashindwa kuleta kafara, tumfuate tulete wenyewe.
Lakini sio jukumu langu hilo. Ni jukumu la wakubwa.
Ni jukumu la kila mtu kusimamia katika wajibu wake.
Naam, Mr. Magula.
Na Mr. Junior. I say nimekuja kukushukuru. Nimekuja kukushukuru kwa sababu sasa hivi nimekuwa tajiri. Nina magari mazuri, nina nyumba nzuri. Nikaona nisije kuwa mchoyo wa fadhila bwana. Nije nikushukuru ndugu yangu Mr. Junior. I say nakushukuru sana. Asante sana. Wewe ndo ndugu bwana. Nina maisha mazuri sasa hivi.
Kwa hiyo maisha yako sasa hivi yako sawa kabisa.
Hayana shaka ni mazuri kabisa Mr. Junior.
Ni vizuri. Lakini bila shaka unakumbuka bado tunakudai
Ah, hilo nalikumbuka. Nalikumbuka na halina shaka.
kuhusu kafara.
Ah, hilo halina shaka. Kuhusu kafara halina shaka.
Lakini wakubwa wameona kwamba kafara ulikuwa unataka kuitoa hawajafurahishwa nayo kabisa.
Kwa nini?
Unajua mtu umri ulioenda mifupa yake haifanyi kazi. Imechoka.
Ah, sasa mimi niliona ndo wakaribu wa haraka haraka kumtoa kwa sababu bibi yangu yupo tu, nikaona sasa kwa nini imekuwa hivyo sasa?
Mbona una baba na mama yako?
Eh?
Sio mimi niliona. Ni wakubwa. Mimi ni kiunganishi tu.
Ah, hilo halina shaka. Hilo halina shaka. Ila kwa mama hilo halitawezekana. Kwa sababu mamangu nampenda sana. Ila baba nitakupa.
Si utanipa. Tutawapa, mimi ni kiunganishi tu kama nilivyokuambia.
Ah, sawa, haina shaka. Wewe ni ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu kabisa. Nitahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Hakuna tatizo hiyo.
Basi sawa, usiniangushe.
Hakuna tatizo. Hakuna lingine. Basi sasa nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Kweli.
Sawa.
Sasa mke wangu, kwa sasa kuchuchuma singekaa. Hivi unafahamu kama ni mzuri?
Sijui.
Mke wangu ni mzuri sana. Na hakika nimejua kuchagua. Nakusifia sana kwa sababu na usiku kuna kitu ulinifanyia. Mpaka mwenyewe kasema yes. Mke nimepata. Uzuri wako, usi wako, rangi yako, macho yako pia. Kiukweli nakupenda sana. Sawa. Mke wangu, mimi kuna jambo nimekaa, nimewaza na kufikiria. Naona hakiko sawa. Kinanzonga sana kwenye kichwa changu. Mpaka nashindwa kufanya kazi zangu nyingine. Mke wangu, hivi ni lini nitaitwa baba? Hivi ni lini utaitwa mama kwangu? Hivi ni lini utaniambia kwamba leo mimi ni mjamzito?
Hivi ni lini utaniambia mimi leo najisikia vibaya nipeleke hospitali nikapime? Mke wangu.
Ni tukipanga tu, tukipangilia na tunaweza tukafanikiwa kupata mtoto.
Hivi unafikiri tutapanga mpaka lini? Eh? Yaani wewe unataka tupange mpaka lini? Yaani mipango yangu mimi ni mipango ya wewe kunizalia mimi mtoto. Sina mipango mingine na wewe. Au labda wewe unataka mimi nikuoe ukae tu ndani kwangu, si ndio maana yake? Eh? Yaani ukae, uvae vizuri, uende chooni, umalize basi. Si ndio maana yake? Mke wangu, sio nia mimi kukuoa wewe. Nachokihitaji mimi nyumbani kwangu nikirudi, Juma, njoo, kachukue maji. Aisha, iko nachokitaka mimi, nahitaji mtoto. Mbona mke unaweza kumzalia mwisho kumzalia? Eh? Au baada ya kuzaa utoa kizazi? Niambie.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa hapana nini? Yuko nini shida sasa?
Kiukweli mi naona kama manyanyaso yamezidi. Unanyanyasa sana kuhusu hilo swala. Kama unaona siwezi kukuzalia, siwezi kukupa mtoto na siku zote tumekuwa pamoja, sawa. Mi naona unipe tu talaka,
Yaani
tuachane tu kwa usalama.
na siku hizi machizi kweli yani. Yaani swala dogo la mtoto uongelea masuala ya talaka. Yaani wewe unachukulia talaka hadi swala la kawaida kawaida tu. Yaani umekaa tu ubongo wako umekutuma talaka, si ndio? Hivi unafahamu kama hata kutoa talaka Mungu hapendi? Mungu ameruhusu talaka ila Mungu hajapenda kutoa talaka. Ukitoa talaka mbingu na ardhi zinataka unataka mimi nimkosee Mungu wangu? Nimkosee Mungu wangu kwa ujinga wako wewe. Yaani masuala yangu mimi ya kupata wewe mtoto, sawa, mimi naye tukae, tufikirie, tuzae, tujue tunafanya nini, tupate mtoto, tumshirikishe Mungu na talaka, si ndio? Eh? Mfahamu mimi nakupenda sana mke wangu. Yaani nakupenda na nakuhitaji bado. Nini talaka sasa? Yaani swala dogo talaka. Eh? Wala kwa siku hizi mmejua kuchanganyikiwa. Sasa mimi nakwambiaje? Kabla hili jua halijatoka huku likazamia huku, kuna jambo litatokea. Kuna jambo litafanyika. Sawa? Hii siku ya leo kabla haijapinduka. Nenda ndani kupeleka minyambera vyako eti mtoto talaka, talaka unajua wewe. Babangu kaka na mamake miaka 56 mpaka leo hawajui nini maana talaka. Wewe nimekupa talaka, talaka. Shenzi shabash. Nimkosee Mungu wangu upumbavu wako eti talaka. Mtume hajawahi kuacha, wenyewe mnaacha, unamwacha nani? Mimi bado nakupenda na nitakupenda hivyo hivyo. Hata usipozaa nitakupenda.
Ni mfupi ni mrefu.
Shoga, naomba unisaidie.
Sijakuelewa. Maana unalia, una mizigo, unaomba nikusaidie. Kitu gani kimetokea?
Mume wangu kanifukuza. Naomba unisaidie. Mume wangu kanipiga. Naomba unisaidie.
Tatizo nini?
Ni mwanangu. Chanzo ni mtoto wangu. Ninapozidi kuwasiliana naye, nampigia simu, naongea naye, mume wangu hataki, hapendi. Nakumbuka yule ni mwanangu, nimemzaa mimi. Na nina haki ya kuongea naye. Ninavyoongea naye mume wangu hapendi.
Pole sana Mariam. Kiukweli mimi sina cha kukusaidia.
Hapana. Kule mume wangu kanifukuza. Anataka kama ninataka kuongelea kuhusu mtoto, basi nimzalie ili tuongelee kuhusu mtoto wangu na yeye, ila sio yule nilomzaa mimi kule. Naomba unisaidie. Hapana. Naomba unisaidie. Naomba unipe hifadhi. Sina pa kwenda.
Ningekusaidia. Nadhani unanijua vizuri. Lakini siku chache zilizopita alikuja hapa mume wako. Aliongea maneno mengi ya kashfa. Alinitukana. Yaani kwa kweli siwezi.
Tafadhali nisaidie, naomba unipe hifadhi. Sina pa kwenda. Naomba unisaidie.
Mariam, rudi tu kwa mume wako ukamwombe msamaha. Mimi sina chochote cha kukusaidia.
Wenyewe
Nini shida?
nimekuja tuishi pamoja.
Unasema?
Nimekuja tuishi pamoja
Uishi na nani?
na wewe.
Kwani ulipoondoka kujua kama mimi ni mwanaume? Wewe si umeshaolewa wewe?
Ndiyo, lakini kule mume wangu kanifukuza.
Ulivyoondoka ukujua kama hapa nyumbani labda mimi ni mwanaume? Ukaamini kama mimi siwezi kukupa mtoto mwingine. Sasa naomba uondoke. Baada ya kuona mimi nimeshindwa kukupa mtoto wa mara ya pili, ukaona uondoke. Bado mimi ni mbovu kama jinsi ulivyoniacha. Kwa ubovu wangu ulioniacha nao, kwa sababu ulihisi kwamba sina uwezo wa kukupa mimba kwa mara ya pili, baada ya mtoto wetu wa kwanza, ukaamua uondoke kwenye maisha yako mengine. Basi nenda kaendelee na maisha yako.
Nimfahamu vipi huyu?
Huyu ndo aliyenisaidia ile siku uliponifukuza.
Ina maana huyu ndio aliyesababisha umepitia kipindi chote hicho?
Ndiyo.
Kwa hiyo unatakaje?
Nimekuja kumchukua mtoto wangu nikaishi naye. Maana kule ni maisha mazuri, sehemu nzuri safi. Kwa hiyo nimekuja kumchukua mtoto wangu nikaishi naye.
Ali, bila shaka ni mzazi mwenzako, mpatie mwanaye. Si ulitaka kushindana na mimi? Ulitaka kupambana na mimi? Mpe mwanaye.
Nipatie mwanangu. Naomba mtoto.
Ali, najua huna ujanja. Huna ujanja kabisa. Kama unaweza mpe mtoto wake.
Subiri. Kwani mnafahamiana?
Unaniuliza mimi au unamuuliza mzazi mwenzako?
Yaani sielewi. Eti mnafahamiana na huyu?
Ali, nikwambia mimi ni mtu mbaya sana. Mimi ni mtu wa tofauti sana. Huwezi kushindana na mimi hata siku moja. Huwezi. Mimi napambana na milima na mawe na miamba iliyoshindikana. Anyways, huyu hawezi kupatia mtoto. Hana ujanja huo.
Kwani kuna nini yani? Sielewi.
Kamuulize huyo.
Eti kuna nini?
Mjibu.
Mtoto wangu yuko wapi? Na sielewi yani. Sielewi.
Unapaswa kujibu haya maswali. Mimi nataka nikusaidie tu. Mariam, nakusaidia. Hujui chochote. Ndani ya siku hizi chache utamwona mwanao. Mariam, usijali, utamwona mtoto wako. Naomba tuondoke. Kwanza samanini sana kwa usumbufu, kwa sababu kikao kimekuwa cha ghafla, lakini nimewaita hapa kwa lengo moja tu. Nataka mtambue historia yangu ya maisha, na kila mtu anafahamu kwamba nilikuwa ni mganga wa kienyeji katika kipindi cha nyuma kilichopita. Nimetembea sana, nimezunguka sana, nimetibu watu tofauti tofauti ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Nimetibu mpaka viongozi wakubwa katika nchi hii. Na hii ni kwa sababu binadamu wengi wanaamini mbinu nyingine tofauti na njia sahihi ya kimwenyezi Mungu. Na kupitia uganga wa kienyeji nikagundua hii ndio njia sahihi ya kwenda kubadilisha watu. Hii.
Hivyo basi nikasema ngoja niitishe kikao hiki nipate kuzungumza na nyie. Mimi nataka nimrudie Mungu. Nikasema na wenzangu lazima pia walifanya hili. Brother Hassan, lazima tufike pahala tugundue kitu. Tumrudie Mungu.
Mr. Junior, mbona hatukuelewi?
Naam.
Unamaanisha nini?
Unatuacha njia panda. Tumeshakuwa matajiri kupitia wewe. Leo unakuja kutuwekea kikao kama unasema unarudi kwenye njia za Mungu.
Na hata hivyo familia ya Mr. Ali pale nishaivuruga kabisa. Tayari alikuwa anafahamu mwanae alishafariki siku nyingi tu, kumbe nilikuwa naye. Nimechangia kuharibu kizazi cha mke wake na kuleta vurugu kubwa sana katika familia yake. Na kuleta vurugu kubwa sana katika familia yake. Wala hakujua, wala hakutambua. Hivyo basi tumrudie Mungu.
Mr. Junior, wewe ndio mtu pekee ambaye tuliyekuwa tunakutegemea. Mbona unatuacha hivi? Kuna tatizo gani kwani?
Wewe umetoa kafara ngapi? Umeua ndugu zako wangapi? Hii sio sahihi. Inafika wakati moyo unaingia katika uroho, unaingia katika imani.
Mr. Junior, utajiri mtamu unatuachaje? Tunaanza vipi? Mali tulizokuwa nazo leo tunakuwa hatuna. Ha, Mr. Junior, hebu tuangalie bwana.
Kwani kitu gani msichokielewa? Sisi wote hapa ni washirikina, wote hapa. Bwana mwanao huyu hapa. Unafikiri mwanao amekufa? Mimi nilikuwa naye. Na mke wako pia huyu. Umemkuza si chini ya mara moja, mara mbili. Mimi nimeokota nikamlea vizuri kabisa. Kwa leo ni siku ya furaha kwako, unaenda kuishi na familia yako.